Kwenye mpira inawezekana. Yaani kwenye mpira chochote kinawezekana, hakuna kisichowezekana. Unajua saa hizi kila mtu anapiga hesabu zake. Lakini 90% kuna baadhi ya watu wanapiga hesabu za jirani, wanaacha kupiga hesabu za kwao. Wapige kwanza za kwao, afu ndio wapige hesabu ya jirani. Kwa sababu wao wanatanguliwa. Sawa eh? Kuangalia adui yao inakuwaje. Kwa sababu mimi binafsi wiki hii, sawa? Wiki hii ndio wiki ambaye ya kufa ama kupona. Ndio wiki ya kujua kwamba nani kaenda, nani karudi upande wa Champions League kwa timu ambayo iko nyumbani. Lakini kwa sisi hata kama tutakuwa tumepoteza away, lakini bado tuna mchezo wa kujiuliza wapi? Nyumbani. Usipige hesabu kwamba Bravo akinifunga, akienda kule yule Mtunisia anaenda kumfunga tu kirahisi. Sio kweli. Sio timu ya kirahisi rahisi hivyo pale. Alifungwa goli 3-2, maana naye pia anaruhusu magoli. Yule Mwarabu kule sio mwepesi hivyo. Hajawahi kufungwa zaidi ya goli 3 nyumbani kwake, pamoja kafungwa michezo miwili. Kafungwa na nani? Na Constantine goli moja, lakini kaja kafungwa na nani? Na Simba goli moja. Kwa hiyo sio Mwarabu mwepesi kama mtu anavyofikiria. Sawa eh? Kwa binafsi wao wapige tu hesabu zao, wasipige hesabu ya Simba kwa sababu wao Mazembe akipotea Jumamosi, si ndio? Manake wao wanalazimika washinde dhidi ya Al Hilal ili waendelee kufufua matumaini, sio kufuzu. Waendelee kufufua matumaini kama walivyofufua Benjamin Mkapa. Lakini wakiona na wao wamefungwa, sawa? Na yule kashinda. Si umeelewa? MC Alger kashinda. Na yeye amefungwa na Al Hilal. Basi shughuli ndio imeisha. Ile gusa achia twende kwao, basi imekuwa gusa achia tufunge mafaili turudi nyumbani tukalime mashamba ulisi Jangwani. Shughuli itakuwa imeisha. Yaani mechi ya mwisho hata wakisema tusicheze, haina maana kwa sababu wewe utakuwa na pointi zako 4. Tayari MC Alger ana pointi ngapi? Ana pointi 8. Na maana wewe hata ukija mfunga goli 100 MC Alger unafikisha pointi ngapi? Pointi 7 umfikii. Hiyo mechi ya mwisho ina faida?
Haina faida.
Haina faida. Lakini wanaosema kwamba Simba inawezekana akashindwa kuqualify kwa sababu anaweza akafikisha pointi 12 na nani Bravo akafikisha 12, wakaangalia kwenye head to head, inawezekana Simba akafanyaje? Akaondoka. Hiyo kwenye mpira inawezekana, sijakataa. Lakini usipige hesabu ya jirani yako, piga cha kwako kwanza. Lakini Simba ana advantage kubwa kwa sababu Simba mpaka sasa anahitaji pointi away moja tu. Akitoa sare na Bravo, Simba kashafuzu moja kwa moja. Sasa sisi hatuendi kwa ajili ya kutoa sare. Bravo ni mtoto mdogo sana kwenye mashindano. Ndio kwanza ameanza kujifunza mpira kwenye mashindano yale ya kimataifa.